Wakati ukitafakari hayo ya sheria ya ndoa, tuelekee sasa huko mkoani Rukwa ambapo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa muda wa siku 14 kwa mkandarasi anayejenga kipande cha barabara ya Sumbawanga mjini Chala hadi Kanazi mkoani Rukwa kwa kiwango cha lami kurejesha vifaa vya ujenzi katika eneo la kazi ili kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara hiyo.
Ujenzi wa kipande cha barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 75 ambayo ni sehemu ya mradi wa barabara ya Sumbawanga na Manyere Mpanda unatajwa kufanyika kwa kasi ndogo sana kutokana na ukosefu wa vifaa vya kutosha. Mwandishi wetu Egidius Audax kutoka Rukwa anatuarifu zaidi.
I want to know, have you received the payment or not?
Yes, we receive part of some payment.
You will receive part of payment.
Ilikuwa ni kazi iliyotumia takribani saa 8 kwa waziri huyo kuvitembelea vipande hivyo vinavyojengwa na makandarasi wawili katika mradi wa barabara hiyo ya Sumbawanga na Manyere hadi Mpanda yenye urefu wa kilomita 245 ambavyo ni kipande cha barabara ya Sumbawanga mjini Chala hadi Kanazi chenye urefu wa kilomita 75 na kipande cha Kanazi Kizi Kibaoni chenye urefu wa kilomita 76.6. Akizungumza mara baada ya kujionea maeneo yote ya ujenzi huo, waziri huyo akaeleza kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi anayejenga kipande cha barabara ya Sumbawanga mjini Chala hadi Kanazi na hivyo kumtaka kuongeza vifaa vya kutosha katika eneo la kazi.
Mkandarasi alihamisha vifaa vyake baada ya kuona kwamba payment haipo vizuri, lakini sasa serikali tumeweza kuwalipa vizuri, na sisi tunawataka kwa vile sisi tumetekeleza wajibu wetu, na wao watekeleze wajibu wao, hakikishe kwamba baada ya wiki 2 vifaa vyote vimefika kwenye site na kazi ya ujenzi sasa ianze kwa nguvu zote. Na tumeambia kwamba mradi huu ukamilike mwisho wa mwezi wa Julai mwaka 2017, sio mwezi Disemba mwaka 2017 kama wanavyotaka wao.
Kufuatia agizo hilo, TBC imezungumza na meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Rukwa, Mhandisi Masuka Mkina, ambaye amesema wakala huo utahakikisha maagizo ya waziri yanatekelezwa ili kuharakisha ujenzi huo.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mkandarasi ameagizwa akamilishe ujenzi wa mizani ya kupimia magari mwezi Oktoba, na sisi condition ambayo tumeiweka au sharti ambayo tumeliweka ni kwamba ni lazima mzani uwe unafanya kazi ndio wanaweza kutukabidhi hii barabara, vinginevyo hatutaweza kuipokea. Na katika mwaka huu wa fedha 2016/17 serikali imetenga bilioni 24.65 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara hii.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Sumbawanga na Manyere hadi Mpanda unatarajia kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 150 pindi utakapokamilika. Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Egidius Audax, TBC.